Bwana asifiwe sana. Wapendwa ndugu zangu washarika wa Mlalo, kama tulivyosema, leo ni siku ya furaha kubwa kushirikiana nanyi katika ibada hii kwenye usharika wetu huu wa Mlalo, usharika wetu tulioishi na kutumika na wapendwa watu wa Mlalo kwa kipindi kirefu, usharika ambao siku zote wanatuombea na kututia nguvu za kimwili na za kiroho. Tunapenda kumshukuru Mungu sana na endeleeni kutuombea katika majukumu haya ambayo Mungu ametuita kutumika. Katika salamu tumeleta salamu nyingi, lakini kwa kuwa Krismasi inagusa dunia nzima, nilete salamu pia kutoka marafiki zetu hata walioko nje ya nchi. Marafiki zetu kutoka jimbo la Minden kule Ujerumani walituandikia barua ndefu ya salamu. Na kipekee washarika wa usharika wa St. Jacobi kule Göttingen waliandika ujumbe wa salamu. Na mimi niliwaambia nitafika Mlalo, nitasali Mlalo, na wametuma salamu nyingi sana. Na kipekee hata wenzetu wa UEO, katibu mkuu mchungaji Dali Volker Dali walituma salamu. Salamu za pekee kutoka maaskofu ambao tunahusiana nao katika dayosisi zile ambazo tuna urafiki. Kule Sweden, Askofu Johan Chiaberg ametuma salamu nyingi za Christmas, ametuandikia barua. Lakini askofu kule Marekani, ile synod ambayo tunahusiana nayo, South Pennsylvania Synod, Askofu Patricia Davenport ametuandikia barua na anatuma salamu nyingi. Kwa tunawaletea salamu hizi kipekee ninyi washarika wa Mlalo, tukijua Mlalo ni chimbuko muhimu la sharika zote za dayosisi yetu. Kwa tunapozifikisha hapa, zimefika salamu hizi katika dayosisi nzima. Bwana asifiwe sana. Lakini tunawapongeza pia kwa sikukuu ya Krismasi mlivyoipamba vizuri. Mmeiandaa vizuri na mmesherehekea vizuri. Hata miti ya Krismasi inaonekana imepambwa vizuri. Bwana asifiwe sana. Tunajua hata huko majumbani watu wamejiandaa vizuri, wenye kuchinja kuku wamechinja kuku, wenye kuchinja nimesikia hata wengine nguruwe na vitu vingine. Watu wameendelea kusherehekea Krismasi huko Mlalo. Bwana awabariki sana. Na usiku ule mtakatifu sisi tuko mbali, lakini tulihudhuria pia kwa namna nyingine. Siku hizi hii mitandao hii inapeleka matukio, unaona watu wanapoimba, kwaya zilipoimba, tarumbeta zilipopiga, tuliangalia tukiwa kule. Na kipekee wale waliosema ile mistari yetu ya moyo, ile mistari ya Biblia, vilaga vile, wamesema vizuri sana. Aliyesema ile Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili, kashushi kashuka mwankolo ya Isaya katambi kama zindo yakwe kabyala peho ya zumbe yakaikaila peho ya kweli na nguvu, peho ya kumtaila na kuogoha zumbe, zumbe atogole. Kumbe vyaje igwe kuna wajazi wingamia hivi kwa vikiingia vizingia. Haya, ile Mika 5:1-2, Mika 5 mstari wa kwanza na wa pili. Iwe Betlehemu mdodo, iwe Betlehemu mdodo mwemuzi wa Yuda, kangi mwako mtazanila wila ndiye nize agaluke zumbe wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Haya, ile Mika 4 pale mwishoni anasema watu welanga mwiliza wao nalanga ila kulu waikala mwishi sikiza langela jao la wila. Bwana asifiwe sana. Labda tutaanza kupita tena hatutizinka na ngona tutizinka zeze miaome vitozo vianga vyetu watu wacheza vijana ili tivikumbuke maana viko vizuri. Malaki 4 mstari wa 4 nilisikia ukisoma vizuri. Kangweni zumbe fukilai milomo yamo selimulagi mzeo leze ni mtu tumile mubili kizi Elia na kuendelea, si ndivyo jamani? Naomba tushike viaga vyetu hivi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo furaha ya Christmas, maneno yale yanapozungumzwa vizuri. Tunapenda kuwapongeza sana Washarika wa Mlalo kwa kazi hiyo kubwa. Sasa tunashangaa, Christmas ni siku ya furaha. Ile siku ya tarehe 25 tunakumbuka furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ghafla tarehe 26, siku ya pili ya kuzaliwa kwa Yesu, tunasikia habari za mapambano, mashahidi wanaofia dini. Ukisoma ile Matendo ya Mitume unaona Stefano akipigwa mawe mpaka kufa. Kwa tunaingizwa mara moja kutoka katika furaha kuu, tunaona mashahidi wanaofia dini. Lakini maana yake nini? Maana yake ni kwamba Ukristo sio lele mama. Ukristo umeingia. Sasa kazi ile ya kueneza Ukristo si yetu. Sasa wale wasiopenda watapigwa mawe. Wale wasiotutakia mema watachukua mawe na kupiga. Na ndio ujumbe mkubwa wa leo kwamba kusimama imara katika imani. Bwana asifiwe sana. Kusimama imara. Na sasa hili somo la kutoka kwenye kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati mara nyingi halisomwi somi sana. Na anatajwa majina pale hata wengine hatuyafahamu. Anatajwa mfalme mmoja anaitwa Yoashi. Halafu anatajwa kuhani anaitwa Yehoyada. Ni majina mageni mageni kwa kwenye Biblia hayatajwi sana. Tumezoea Paulo, Petro, Marko na wengine. Lakini hao tunawasikia habari zao kwa sababu wana jambo, wana ujumbe mkubwa ambao wanataka kutuletea. Tunaambiwa katika sehemu hii huyo mfalme Yoashi alichaguliwa akiwa mtoto mdogo ana miaka 7. Lakini akapewa mwangalizi. Mwangalizi ni kuhani Yehoyada. Huyu Yehoyada alikuwa kuhani, akakaangalia kale katoto kamefanya kazi vizuri kweli. Kakajenga na hekalu. Kakafanya kazi vizuri wakati ule Yehoyada akiwa anaishi, yule kuhani. Sasa ikatokea Yehoyada akafa. Yehoyada alipokufa, kazana kazabadilika. Washabawe kaza kaamka. Kamegeuka, kakaanza kufanya mambo yake. Kakawashawishi wale, sasa ni mtu mzima, alikuwa mtu mzima tayari. Wale wananchi wake wakamwambia, tena sasa hakuna sababu ya kumsujudia Mungu wenu. Mtu wenu wa kumsujudia wa kwanza ni mimi mfalme. Kuti umehatimwa maziwa bosi kumgitia ndai mio. Hasira ya Mungu ikawaka. Katoto kameanza kufanya mambo mabaya. Tena akasema sio hivyo tu, haitoshi. Kwenda kwa miungu yenu, mwenda miungu yako huko aite, kwenda kutambika huko kwenye magofu yao waende. Akaanza kuruhusu. Ndipo hasira ya Mungu ikawaka. Hasira ya Mungu ikawaka. Mungu akamwamkia mtu yule pamoja na jeshi. Jeshi likaingia kama tulivyosikia somo lile. Washami wakaja, watu wakachukuliwa kwenda mpaka huko Dameski, wakaanza kuadhibiwa kwa sababu wamemwasi Mungu. Mungu ambaye yeye mwanzoni walikuwa wanamtumikia, sasa wamemwasi, wakaanza kuingia katika hatia. Tena akaamka nabii mwingine anaitwa Zekaria, mtoto wa yule kuhani Yehoyada. Alipoamka nabii yule na kuambia, jamani, haya mnayoyafanya sio mazuri, asema mkamateni, mpigeni mawe. Akapigwa mawe. Akapigwa mawe Zekaria mpaka akafa. Huyu Zekaria utofautishi sio yule Zekaria nabii kama tunavyosoma katika kitabu cha nabii Zekaria. Hapana, Zekaria mwingine, kwa kuwa alikuwa mtoto wa kuhani, lakini akapigwa kwa mawe mpaka akafa. Na alipokuwa anakata roho, yeye akasema mambo mabaya makubwa. Akasema, Mungu uyaangalie haya na kulipa kisasi. Wengine ni tofauti na Stefano alipopigwa mawe pale mwishoni akasema, Mungu wasamehe hawa watu kwa sababu hawajui walitendalo. Na Yesu msalabani, mnakumbuka alipokuwa anapigwa akasema, Bwana usiwahesabie dhambi hii kwa sababu hawajui walitendalo. Lakini huyu akasema hapana, Mungu unyanyue hasira yako uadhibu watu hao. Maana ilikuwa ni jambo lililomkasirisha. Na Mungu ndipo akaamka, akawapiga, akawaangamiza watu wale.
Ndugu zangu, watu wale walichukuliwa hata mateka, walipelekwa mpaka huko Dameski wakateswa kwa sababu wamefanya mambo mabaya. Na kwa kweli hasira ya Mungu iliwaka juu yao kwa kuwa wametenda mabaya. Na huyu baadaye, huyu Yoashi mfalme, naye watu wake wale walinzi wake wa karibu wakamgeuka na kumpiga. Unachokifanya leo kwa ajili ya kumfanyia mwingine, usije ukashangaa Mungu akaja kukuadhibu baadaye kwa namna moja au nyingine. Sasa huyu Yoashi naye akapigwa na wale walinzi wake akafa. Ndio maana Mtume Paulo katika Wagalatia mlango wa 6 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa anavuna, anavuna. Angalia kama tulivyosomewa, Stefano alipigwa kwa kuonewa kwa kuwa ameshuhudia kweli. Yoashi huyu alipigwa kwa haki yake kwa sababu aliwapinga watu wa Mungu. Alimuua Zekaria ambaye alikuwa nabii aliyetumwa katika ulimwengu kwenda kuhubiri na kumwambia yale ambayo hayafai ayaache. Ndugu zangu wapendwa, katika kipindi hiki cha Christmas, hasa siku hii ya pili ya Christmas, tunajifunza mambo haya makuu katika somo hili. Na jambo la kwanza ni kwamba uaminifu wetu usiwe na mipaka. Uaminifu usiwe na mipaka, uwe wa milele. Ndio maana hata katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 ule mstari wa 10 Biblia anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uaminifu wetu usiwe na mipaka. Huyu Yoashi alipokuwa kijana mdogo, mfalme aliendelea kuwa mwaminifu, lakini yule alipokufa huyu kuhani Yehoyada akabadilika. Maana yake uaminifu wake ulikuwa wa muda mfupi tu, kwa muda mfupi. Wengine uaminifu wao ni wa mazingira tu, kwamba ni kunu mlalo kunu ambome hina kaya kidogo mbui zangu zikae vitano miaha wa wahanguia ukomobo ni uja wa mlalo huyo. Mbona vizi sasa badilika sana? Kuna mambo hayo pale ambapo alikuwa chini ya ulinzi na kulindwa vizuri na wazazi na ndugu, alikuwa amekaa katika utaratibu. Lakini baada ya kutoka maeneo hayo, watu wamebadilika sana. Uaminifu wetu usiwe na mipaka. Wengine wakifika mahali kuna maeneo yao nasema umehatisha itangale ushamazina ya kimasia. Maana hati yome vifaa kuti ushetai itangana mazina yetu ya kimasia. Tiekane ya mazina haya mpaka tikihawa, maana hapafai, wako katika mazingira yasiyofaa. Ndugu zangu, ninachotaka kusema ni kwamba tusiwe na mazingira tu ya uaminifu wetu. Uaminifu wetu uwe umepita mipaka. Bwana asifiwe sana. Uwe umepita mipaka mahali popote tulipo, tuendelee kukiri uaminifu wetu. Tusifanane na huyu mfalme Yoashi ambaye katika mazingira ya kuwa chini ya uangalizi wa Yehoyada alikuwa mwaminifu, lakini baada ya hapo uaminifu wake umetoweka. Hilo ni jambo kubwa la kwanza la kujifunza siku ya leo. Lakini jambo la pili, tumtegemee Mungu na kumtumikia yeye peke yake. Bwana asifiwe sana. Tukimtegemea yeye na kumtumikia peke yake, yeye utaona anaendeleza baraka zake katika maisha yako. Anaendeleza baraka zake siku zote katika maisha yako. Maana hasira ya Mungu baadaye iliwaka juu ya wale waliokuwa wanamnyanyasa, wale waliofanya yale mabaya. Mungu alikumbuka na aliwaadhibu. Waliomuua Zekaria, Mungu aliwaadhibu kwa sababu wameshindwa kusimama katika kweli. Waliomuua Stefano katika Agano Jipya, nao Mungu aliwaadhibu. Sisi cha maana ni kuendelea kumtegemea huyu Mungu kwa maisha yetu yote na kumtumikia bila kulipiza kisasi, maana kisasi ni juu ya Bwana. Ndugu zangu, katika wakati huu tena, hata wale watoto ambao wanabatizwa siku ya leo, wazazi na wadhamini, endeleeni kuwalea watoto wakuwe katika maisha hayo ya kumtumikia Mungu, ili nao wakawe na sehemu ya kuurithi uzima wa milele.
Na hata wale wanaopata kipaimara yule anayebarikiwa leo, aendelee kusimama katika kweli hiyo, asirudi nyuma, awe mwaminifu mpaka kufa, maana taji ya uzima iko inaandaliwa kwa ajili yake. Uaminifu wetu usio wa muda mfupi, kama yule mama niliyekutana naye akaniambia, atate zatozesha vya abesha ngambe ahabuzi ya maana nangu Yesu wauya hauya ushentoya na Mungu wenzangu. Yaani ameamua kurudi kwamba sasa acha tu nijirudie na huko niendelee na mambo yangu. Uaminifu wetu uwe wa siku zote, maana hatujui siku wala saa Bwana atakapokuja. Ili atakapokuja atukute watu wa Mlalo tuko tayari, tuko imara, tumesimama imara, tukaurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.